Mheshimiwa, mimi na kero na mkuu wa kituo cha polisi, naomba angetokea wanaonekana.
Cha polisi. Haya, yuko mbele yako hapo. Haya, mkuu wa kituo yuko wapi?
Mimi
Kituo gani?
huyu mkuu wa kituo mheshimiwa, mimi huyo mwenye miwani huyo.
Haya, yupi kati ya hawa sasa? Haya, sogea hapa mzee.
Mheshimiwa, mimi nilikutwa hapa na polisi nikiwa nasubiria abiria wa gari ya kutoka Mwanza. Yule askari wake akaanza kunipiga ngumi akiwa peke yake. Alivyonipiga ngumi na kuniamrisha kwenda kunipekua nyumbani kwangu akiwa peke yake saa 6 usiku. Kapekua nyumbani kwangu, kaingia mpaka kwenye chumba cha watoto wangu, tena watoto wa kike. Alivyoingia kwenye chumba cha watoto wa kike, ikabidi wale tunaoishi nao majirani wakamwambia, we mbona unaanza kuingia kwenye chumba cha watoto wa kike? Umeona? Basi baada ya hapo ikabidi yule wa majirani wakasema we, akaanza kwanza kunipiga mle ndani mwangu na watoto wangu wakiwepo wanashuhudia. Basi ikabidi baadaye majirani wakaamua, akawa ameondoka zake. Asubuhi yake nimevimba mdomo, mimi naenda kuchukua PF3 kwa kituo ananifukuza. Wakati huo ndio anatoa search warrant na ndio anatoa PF3, nikanyima PF3. Kasema nenda unakotaka. Kwanza serikali ya kutambui mbwa wewe. Huyu hapa namchukia sana mimi huyu. Ikabidi baada ya hapo mkuu wa wilaya, kwa bahati nzuri nilioenda ofisini kwake, akawa ameenda kwenye shughuli zake za binafsi, nikawa za kitaifa, samani kusema, akawa ameenda kwenye shughuli zake za kitaifa, nikawa nimeenda ofisi ya usalama. Baada ya kwenda ofisi ya usalama akaniuliza swali, unataka tumfanyeje? Nikamwambia hapana, mimi naomba uniachie hilo swala mimi mwenyewe, sababu na mudu, sababu sasa hivi karibu viongozi wa kitaifa wanakuja, mimi nitatoa hayo malalamiko, mimi sitaki kuchonganisha wewe na mtumishi mwenzako, mimi na mudu. Kwa hiyo ndio nikawa nimeenda usalama, nikaliweka kama mabano, vitu vyangu vikaharibiwa, yule askari kaniharibia vitu vyangu, simu kavunja hivyo. Mkuu wa kituo simpendi mimi huyu.
Haya, mkuu wa kituo tuambie malalamiko ya mwananchi.
Simpendi kabisa.
Siyakumbuki mheshimiwa, wala sikumbuki hilo tukio kabisa. Niombe tu muda nilifuatilie.
Aliyekuambia urudishe microphone nani? Ni huyu mwenye miwani, sio yeye? Yeye anasema hakukumbuki. Sasa kama wewe unatuhumiwa unaweza kujifuatilia.
Mheshimiwa, wapo wakubwa zangu
Haya, mkubwa wako yuko wapi?
afande OCD yupo.
OCD yuko wapi? Mzee, mimi naondoka kesho hapa. Naomba majibu. Tumemaliza hiyo.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.